Kurudishiwa pesa zao. Haya yanajiri baada ya wazazi kudai kuwa viongozi waliohusika na sakata ya kufuja pesa hizo wanatumia ulaghai kuwapora watu pesa zao. Aidha, wazazi hao ambao wanalilia haki wanadai kuwa hadi kufikia sasa hawajafidiwa pesa zao walizoahidiwa.
They are telling people that we have been sorted, and as you can see, we are still here. The people that went to Finland yesterday were not part of us. The numbers that we have are more than 300 students that have not been able to leave the country and still want their refund. Those were 22 students who had launched their visas last year in November. So it's almost 1 year now that they have been waiting for their visas, and we are not part of that group. This is another group that wants their refund, more than 300 of us. Very unfortunate that someone has said that we are being bankrolled by a politician. There is no politician who has bankrolled us.
Leo kumekuwa na mazungumzo na gavana, lakini gavana yeye mwenyewe alituambia kwamba hajui pesa zilienda wapi. Sisi kama walalamishi tukuje tumsaidie, tuseme tumwambie ni wapi penye pesa zilienda. Sasa sisi tunashangaa kama sisi ndio tulimchagua aweze kuwakilisha our interest as the residents of Uasin Gishu County. Anakujaje kusema kwamba atio hajui mahali penye pesa ziko? My case, I paid my money yeye akiwa governor. Nilipia mtoto wangu the year 2022 last year mwezi wa 10 tarehe 4. I paid this money. Mwenye ako liable ni Governor Chelilim because first of all, Mr. Mandago ameshtakiwa wakati alipoanzisha program mpaka tarehe 5 mwezi wa 9 the year 2022. As from tarehe 6 2022 mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 5 watu walikuwa wanalipa pesa kwa hiyo account including me. Who is liable for that? That is why we will go back to the street to demand nani atuambie who is liable in between tarehe 6 mwezi wa 9 mpaka.